A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dua ya siku ya nne ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Allahumma qawwini fihi ala iqamati amrika, ewe Mungu nipe nguvu za kuniwezesha kutekeleza amri zako. Wa adhiqni fihi halawata dhikrika, na unionjeshe humu utamu wa utajo wako. Wa auzi'ni fihi liadai shukrika bikaramika, na uniwezeshe kutekeleza wajibu wa kukushukuru kwa neema zako. Wahfadhni fihi bihifdhika wa sitrika, na unihifadhi humu katika ulinzi wako na sitara yako. Ya absara nadhirina, ewe mwenye kuona zaidi ya waoni. Katika dua hii watukufu wa Islam imetaja nguvu katika ibada. Mwenyezi Mungu, mwanadamu anapokuwa katika siku hii ameomba dua hii, huwa ameomba nguvu kutoka kwa Mwenyezi Mungu aweze kutekeleza ibada ya Mwenyezi Mungu vizuri. Kwa mfano, katika siku hizi za mwezi wa Ramadhani, wengi wamefunga na wengine hawakubahatika kufunga kwa sababu labda ya maradhi au kuna hali yoyote ambayo imemtokea ikaweza kumzuia katika kufunga kwake, ikaweza kuzuia kufanya ibada. Kwa hiyo baada ya kufunga na Mwenyezi Mungu akakujalia kwamba umeupata mwezi wa Ramadhani, basi yatakiwa mwanadamu aombe dua hii ambayo inasomwa siku ya nne, nayo inaomba zaidi nguvu kutoka kwa Mwenyezi Mungu ili aweze kutekeleza ibada vizuri, kwa sababu yawezekana ikawa mtu amefunga lakini ikawa vile vile hana nguvu ya kufanya ibada, ima katika kufunga kwake ana udhaifu wa kutokewa na ugonjwa. Kwa hiyo baada ya kubahatika kufunga, unatakiwa mwanadamu vile vile uombe dua hii ya siku ya nne, na dua hii itakuwa inazingatia sana kuomba nguvu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kama unavyoona kwamba ni wengi ambao wanataka wabahatike wafunge ndani ya mwezi wa Ramadhan, lakini wamekosa kufunga, afya yao hairuhusu. Wengine wanataka wafanye ibada kikamilifu, lakini hawezi kufanya ibada kikamilifu. Ima anafanya ibada kwa kukaa, hawezi kufanya ibada kwa muda mrefu, labda usiku mzima. Lakini wengine wanaweza kufanya ibada usiku mzima kwa sababu nguvu wako nazo. Kwa hiyo mwanadamu pamoja na kwamba nguvu ataona yuko nazo vile vile, lakini inatakiwa aombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kuimarisha zaidi, kuleta nguvu zaidi katika zile nguvu alizonazo, aweze kuziimarisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka umalizike mwezi wa Ramadhani, na vile vile iwe baraka baada ya mwezi wa Ramadhani aweze kuendelea vizuri katika masiku ambayo atafuatia, ambayo atakuwa hayamo katika mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo dua hii vile vile atakapoisoma mwanadamu na Mwenyezi Mungu akamjalia kwamba ikakubalika dua hii, ameomba nguvu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na huenda akamjalia kama atakuwa labda nilikuwa ni mgonjwa au ni mnyonge, baada ya mwezi wa Ramadhani ikawa dua yake imekubalika, itakuwa Mwenyezi Mungu pengine amejalia ni baraka ile mpaka baada ya kutoka ndani ya mwezi wa Ramadhani awe ni mzima na aendelee kufanya ibada kwa ukamilifu. Kwa hiyo insha Allah Taala mwanadamu atakiwa asome dua hii, na inasoma siku ya nne ya mwezi wa Ramadhani, na hivi ndivyo ambavyo ilikuwa inasoma kama ambavyo tulivyoitanguliza. Na mwanadamu aizingatie sana dua hii ya kuomba nguvu ili aweze kufanya ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.